Mkoa wa Katavi kama ilivyo mikoa mingine katika ukanda wa nyanda za juu kusini, tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane hapa Mbeya. Tukiwa tumehusisha halmashauri zetu zote tano za mkoa wa Katavi, lakini na vikundi mbalimbali vya wajasiriamali. Vikundi hivi vya wajasiriamali ni vile ambavyo kwa kiasi kikubwa vimewezeshwa na halmashauri zetu kupitia mikopo ya 10%, lakini tunavyo pia vikundi ambavyo vimewezeshwa na serikali kuu kupitia mikopo kutoka ofisi ya waziri mkuu. Tuna pia wajasiriamali ambao wamewezeshwa na wadau mbalimbali kwenye sekta za uzalishaji, sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji, sekta ya uvuvi, lakini na sekta ya biashara kwa maana ya uchakataji wa bidhaa mbalimbali kupata bidhaa za kuuza. Mkoa wa Katavi mabanda yake ukipita utaona nini? Kwanza niseme mkoa wa Katavi ni mkoa wa kilimo. Ni mkoa ambao una fursa kubwa katika sekta ya kilimo chenyewe, lakini sekta ya ufugaji au mifugo, pia na sekta ya uvuvi. Tukichukulia tu sekta mojawapo ya kilimo, tuna eneo linalofaa kwa kilimo na tuna eneo pia linalofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Eneo linalofaa kwa umwagiliaji ni takribani hekta karibu 950,000 na pointi. Lakini mpaka sasa hivi bado tunalima kilimo cha umwagiliaji wa asili, kwa maana ya wakati wa mvua mabonde yale yanamwagiliwa kupitia maji yanayotiririka kutoka kwenye mito yetu na mikondo mbalimbali ya mifereji. Mpango wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba mabonde yote yanayofaa kwa umwagiliaji yanawekewa miundombinu ya umwagiliaji na yaweze kutumika mwaka mzima. Tayari tunazo taarifa kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo kwamba bajeti kubwa kabisa imetengwa kwa mkoa wa Katavi kwa ajili ya swala la umwagiliaji. Kwa hiyo tunatarajia msimu unaokuja miradi hii itakuwa imeshakamilika ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji, na msimu wa kilimo utakaoanza Oktoba mwaka huu 2022, naamini kabisa kuna mahali fulani ndani ya mkoa wa Katavi katika halmashauri zetu tano tutakuwa tumeanza kilimo cha umwagiliaji. Hiyo ni moja kati ya mambo yatakayowezesha kufikia ongezeko la tija la 10% ifikapo mwaka 2030 kama ilivyo kauli mbiu yetu ya Agenda 1030, kilimo ni biashara. Kwa hiyo hilo ni moja. Kwa maana ya fursa hizo zilizopo kwenye sekta ya mifugo, tuna mifugo na tuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya ufugaji. Tuna ranchi zilizotengwa, tuna pia maeneo yaliyotengwa kwenye matumizi bora ya ardhi kwa maana kupitia vijiji vyetu. Kwa hiyo tuna hekta takribani 800,000 ambazo zimetengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji. Tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Rukwa, tuna mito kadhaa na tuna mabwawa ya kutengeneza kwa ajili ya swala la uvuvi. Nako kwenye sekta hiyo pia mkoa wa Katavi tuko vizuri. Kwa hiyo kwa maana ya fursa zilizopo ndani ya mkoa wa Katavi, ukipita kwenye mabanda yote matano ya halmashauri zetu utakuta bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na sekta hizo. Lakini pia utakuta uchakataji wa bidhaa hizo. Zipo bidhaa ghafi, lakini zipo bidhaa zilizoongezwa thamani. Utakuta pia kuna maonyesho ya mashine mbalimbali za kuongeza thamani ya mazao. Utakuta kuna ufungashaji wa hali ya juu ambao umefanyika na unaonyeshwa hapa namna wanavyofanya kwenye makundi hayo mbalimbali, lakini na kwenye wakulima au wajasiriamali mmoja mmoja. Kwa hiyo kama ilivyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya maonyesho ya Nane Nane kwamba Agenda 1030 kilimo ni biashara. Mkoa wa Katavi tumeanza na tunaendelea. Tunataka kuhakikisha itakapofika mwaka 2030 sio 10% peke yake, tuwe tumepanda kufikia asilimia takribani 25 ya nyongeza kutoka hapa tulipo. Nasema hivyo kwa sababu uwezo wa kuzalisha mazao kwa wingi tunao. Nikikupa tu takwimu za mwaka huu tulionao au msimu tulionao, tumevuna tani takribani 950,000 za mazao ya chakula, na mahitaji yetu kama mkoa ni tani takribani 349 hivi. Kwa hiyo kuna tani karibia 540,000 ambazo ni ziada kwa mahitaji ya mkoa, na hiyo ziada inatumika kulisha mikoa mingine ndani ya nchi ya Tanzania, lakini na kulisha nchi jirani. Ukipita pia hapa kwenye mabanda ya mkoa wa Katavi utaona namna ambavyo wakulima wetu wanatoa ushuhuda wa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa maelekezo na usimamizi kuhusu bei za mazao, lakini kuhusu tija kwenye kilimo. Na wakulima wetu katika hiyo ziada iliyopatikana Wameweza kuuza kwa bei nzuri mwaka huu kuliko ilivyowahi kutokea tangu nchi yetu imepata uhuru. Gunia la mpunga limeweza kuuzwa kuanzia wakati mavuno yanaanza lilianzia 60,000 mpaka sasa hivi limefika zaidi ya 100,000. Lakini miaka ya nyuma mpunga ulikuwa unauzwa kuanzia 20,000, 30, 35, ikienda juu sana inaishia 45,000. Lakini mwaka huu wamepata soko zuri. Sio kwa mpunga peke yake, kwa mahindi pia, kwa maharage na kwa mazao mengine yote. Kwa hiyo hizo jitihada za serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba kilimo biashara kinaonekana kwa mkulima anayelima, kwa kweli mwaka huu kimeshaanza kuonekana, na ndio maana anasema nina uhakika itakapofika mwaka 2030 tutakuwa tumekuwa sio kwa 10%, ni zaidi ya 25%. Tuna mazao ya biashara na mazao ya kimkakati. Kuna pamba inalimwa katika mkoa wa Katavi, kuna karanga zinalimwa, kuna korosho, kuna alizeti, kuna kahawa, kuna maharage, kuna ufuta, kuna choroko, kuna soya, kuna pilipili, kuna ndizi na kuna matunda, kuna maparachichi, kuna hizo ndizi, kuna machungwa. Naweza kusema mkoa wa Katavi umebarikiwa sana. Mazao mengi yanaweza kumea kule na yanavunwa vizuri sana. Makundi yote, kwa maana tukirudi kwenye swala la lishe, tukirudi makundi yote yanayohitajika ya chakula kwa afya bora ya mtu mzima, kwa afya bora ya mtoto, yanapatikana ndani ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo nitoe wito na niwakaribishe sana wananchi wote hapa Mbeya waliotoka maeneo tofauti na wanaotoka hapa na wale tuliotoka nao Katavi, wahakikishe wanapita kwenye mabanda ya halmashauri zetu tano za mkoa wa Katavi ili waweze kuja kuona shughuli mbalimbali zinazofanyika na uwezeshaji mbalimbali unaofanyika katika sekta ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Lakini lingine niwakaribishe sana mkoa wa Katavi, tuna fursa nyingi kwenye sekta hizi hizi tu peke yake. Nikizungumzia kwa hizi sekta ambazo tunazionyesha hapa kwenye Nane Nane, tuna fursa ya uwekezaji kwenye kilimo, kwa maana kulima kwenyewe kama mkulima unaweza ukalima, kwa sababu tuna mpango wa kufungua mashamba makubwa na tumeanza na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ambako tayari tumefungua eneo la uwekezaji wa mashamba makubwa au block farms ambazo zitakuwa zinalima mazao mbalimbali. Kuna alizeti, kuna soya, kuna ngano, kuna chikichi na mazao mengine mengi. Kwa hiyo niwakaribishe kwa sababu sekta ya kilimo imejipanga kufanya uwekezaji mkubwa katika kilimo. Lakini pamoja na hilo, unaweza ukawekeza kwenye usafirishaji wa mazao ya kilimo. Kwa maana kwamba unaweza ukawa na chombo chako cha usafiri kama lori au chombo kingine chochote kinachoweza kubeba mazao. Utapata faida kubwa sana ndani ya mkoa wa Katavi kwa sababu mazao yapo kwa wingi. Unaweza ukawekeza kwenye viwanda, uchakataji wa mpunga kuwa mchele, mahindi kuwa unga, muhogo kuwa unga, karanga kuwa siagi ya karanga na vitu vingine vingi. Kuna uchakataji pia wa asali. Nao unaweza kuanzisha kiwanda cha kuchakata asali na kuifungasha vizuri na kuiuza. Hiyo ni fursa mojawapo. Tukija kwenye sekta ya mifugo, unaweza ukawekeza kwenye kufuga, unaweza ukawekeza kwenye kunenepesha mifugo na kupata mifugo kwa ajili ya nyama. Unaweza ukawekeza kwenye uchakataji wa maziwa na ukapata manufaa makubwa na ukawa umewasaidia wafugaji wetu. Lakini pia unaweza ukawekeza kwenye ngozi ukapata manufaa. Unaweza ukawekeza kwenye kuchakata nyama na kusafirisha ndani ya nchi na nje ukawa umepata pia manufaa. Lakini pia kwenye swala zima la kilimo unaweza ukawekeza kwenye uandaaji wa chakula cha mifugo ya aina mbalimbali, kiwemo ng'ombe, kiwemo kuku, samaki na kadhalika, na bado ukapata manufaa makubwa kwa sababu malighafi zote za kuzalisha chakula cha mifugo zinapatikana ndani ya mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi una fursa nyingi. Tukija kwenye uvuvi, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Rukwa, tuna mito mikubwa mbalimbali, lakini tuna ufugaji wa mabwawa. Mifano imeonyeshwa kwenye mabanda yetu yote ya halmashauri tano, unakuta kuna eneo la ufugaji wa samaki. Kwa hiyo ukichanganya vyote hivyo na kwenye sekta ya uvuvi pia tumo, kuna uvuvi wa samaki migebuka, kuna dagaa almaarufu dagaa Kigoma, lakini tunasema dagaa wa ziwa Tanganyika, lakini pia kuna kuhe, kuna kamongo na samaki wa aina nyingine kama ngege, perege na kadhalika, vyovyote utakavyoita, lakini ni aina hiyo hiyo ya samaki perege. Kwa hiyo kama nilivyosema, mkoa wa Katavi una fursa kubwa. Fursa za uwekezaji zipo kwenye kufanya uwekezaji halisi wa kupata malighafi, lakini kwenye kuchakata na kupata bidhaa ambazo zimeongezwa thamani Kama mtakavyoziona ndani ya mabanda yetu ya mkoa wa Katavi. Niwahakikishie kabisa kwamba kila mnachokiona kwenye mabango mbalimbali kama mnavyoona hapa, lakini hata ndani ya mabanda yetu mnavyoona uchakataji wa bidhaa za ngozi, uchakataji wa asali, bidhaa za mifugo na bidhaa za kilimo. Hii ndiyo Katavi ambayo mnaisikia redioni au kwenye television. Niwakaribishe sana. Fursa za kuwekeza bado zipo nyingi kubwa. Karibuni wote mje mwekeze Katavi, nyumbani kule kila kitu kipo. Ni mkoa uliobarikiwa. Mkoa wetu Mheshimiwa Rais ameufungua sana. Unavotoka Dar es Salaam bandarini, unatembea kwa lami, kwa bajaji mpaka unafika Mpanda, makao makuu ya mkoa wa Katavi, na kutoka pale unaweza ukaenda sehemu nyingine yoyote ndani ya mkoa wa Katavi kwa kupita kwenye lami. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumefunguliwa, lakini tumefunguliwa zaidi kwenye ziwa Tanganyika. Tuna bandari ya Karema ambayo sasa imeshakamilika kwa 99% na hivi karibuni itazinduliwa na Mheshimiwa Rais na itaanza kutoa huduma. Hiyo nayo ni fursa nyingine ya uwekezaji na biashara kwenda nchi jirani, nchi ya Kongo, nchi ya Burundi ambayo tunapakana nayo na tunashare ziwa Tanganyika, lakini na nchi nyingine kama vile Zambia, Malawi na kadhalika. Kwa hiyo tunavyosema Katavi imebarikiwa, ieleweke kwamba imebarikiwa kweli. Na kubarikiwa huko ni huu uwekezaji ninaousema, ni hizi fursa tulizozisema, na halmashauri zetu zote tano, tukianza na halmashauri ya manispaa ya Mpanda, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe pamoja na Mlele. Ukifika huko kila kitu nilichokitaja na unachokiona kwenye mabango na ndani ya mabanda haya vipo vimesheheni na wananchi wetu wanafanya kazi hizo. Niwakaribishe sana kwenye mabanda, lakini niwakaribishe mkoa wa Katavi. Tuko tayari kupokea wawekezaji wa ndani na wa nje kwa ajili ya kuongeza tija. Kwa kweli ukija Katavi utashangaa. Unaweza ukajiuliza ulichelewa wapi, kwa nini hukujua Katavi mapema? Lakini niseme bado hujachelewa. Hata ukija kuanza sasa hivi bado tija inapatikana, na serikali imejizatiti kuhakikisha kwamba zote uwezeshaji wa hali ya juu umeshaandaliwa kama nilivyosema, kwenye umwagiliaji, kwenye mifugo na kwenye uvuvi. Uwezeshaji mkubwa umeandaliwa, bajeti zimeandaliwa, na kwa kweli tutawawezesha vya kutosha kabisa wale wote ambao wako tayari kujiunga na sekta hizo. Niwakumbushe pia tuko katika kipindi cha sensa. Wananchi wote wa mkoa wa Katavi wahakikishe tarehe 23 ya mwezi wa 8 wanahesabiwa sehemu ambako wamelala. Makarani watapita, wanawahesabu kwa maana kuchukua takwimu mbalimbali ambazo makarani wetu watakuwa wanauliza maswali na kujibiwa na kuingiza kwenye mifumo ya serikali. Kwa hiyo hata mmoja asikose kuhesabiwa, kwa sababu akihesabiwa, tukijulikana idadi yetu ndani ya mkoa wa Katavi, tukijulikana idadi ndani ya nchi ya Tanzania, itatusaidia kujua tuko wangapi na mipango yetu ya maendeleo ipangwe kulingana na idadi yetu. Mipango ya kihuduma na yenyewe ipangwe kulingana na idadi tuliopo. Kwa hiyo wote tuwe tayari tarehe 23 tuhakikishe tumehesabiwa na makarani na tumejibu maswali kwa usahihi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sensa kwa maendeleo. Agenda 1030. Asanteni sana.
Asante, makofi.
Mwahidi tu kwamba mimi pamoja na wenzangu wote, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watumishi wote wa umma na viongozi wote wa kuchaguliwa na kuteuliwa, tumhakikishie kwamba tutaendelea kusimamia vizuri mkoa wa Katavi katika swala zima la mapato ya ndani, mapato ya serikali kuu, lakini na katika swala pia la miradi ya maendeleo kwa fedha ambazo tunazipata serikali kuu na fedha ambazo zinatoka kwa wafadhili. Kwa mwaka ulioisha huu kwenye sekta zetu zote za kimapato tumeweza kukusanya mapato zaidi ya 100%. Mapato ya ndani ya halmashauri tuko 112% kimkoa, kwa maana halmashauri zote zimevuka lengo. Niwapongeze sana wakurugenzi na madisi kwa kulisimamia hilo vizuri. Lakini pia kwa upande wa TRA tumevuka lengo pia, tuko 115% ya lengo ambalo liliwekwa kwa mwaka. Tukija pia Wizara ya Madini ambayo nayo ni taasisi ya serikali na kusanya mapato, tuko asilimia zaidi ya 117. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba kwanza tunamshukuru kwa kututeua na tutaendelea kupambana kuhakikisha maagizo yake yote yanaendelea kutekelezwa, mapato yapatikane, miradi ikamilike, Na thamani ya fedha iwepo, lakini huduma kwa wananchi kuziboresha ili waweze kupata huduma bora, lakini pia kutatua kero za wananchi, tutaendelea kuyafanya hayo yote. Kama nilivyotangulia kusema, mkoa ni potential. Potential haiwezi kuja yenyewe, haiwezi kuonyesha matunda bila kuisimamia. Kwa hiyo tutasimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba potential tunayoisema basi inageuka kuwa manufaa kwa wananchi, manufaa kwa mkoa na manufaa kwa taifa. Nawashukuru sana. Karibuni Katavi. Katavi ni njema, asali ipo, maziwa yapo, mchele upo, karanga zipo, kila kitu kipo. Karibuni sana.
Asante.